Gavanaha Mandera Maxamed Khaliif wax lagu xumaado waxa uu ku tilmaamay geerida ku timid 10 qof iyo sidoo kale in dad badan ay guryahooda ka barakaceen kadib markii colaad beeleedyo ay ka dilaacday ismaamulka Mandera. Dadka ku dhintay ee 10-ka ah goobtaasi waxaa ka mid ah toddobo haween iyo carruurba leh oo hal qoys ka soo jeeda. Madaxa qoyskaasi sidoo kale cisbitaalka guud ee Mandera County Referral Hospital ayaa lagu dabiibayaa. Labada qof ee kale qoysas kale ayay ka soo kala jeedaan. Xilli uu ka hadlayey deegaanka Banisa oo lagu qabtay kulan la doonayay in dib nabadda loogu soo celiyo, gavanaha ayaa waxa uu sheegay in duqeyda labada dhinac, waa qoysaska dagaalamaya ay heshiiyeen kuna heshiiyeen in xaaladda la dejiyo islamarkaasina nabadda dhankeeda loo leexdo. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in duqeyda iyo madaxdaba ay isku afgarteen in wada noolaasho nabad ku dheehan tahay ay wada noolaadaan qowmiyadaha halkaasi degan, waa countiga Mandera. Sidoo kale waxa uu sheegay in deeq raashin la gaarsiin doono dadka ay colaadahaasi aafeeyeen. Senatarka Mandera Cali Rooba isna waxa uu qowmiyadaha halkaasi degan ugu baaqay in ay ka waantoobaan in dilalkan falal dembiyeedyada uu ku tilmaamay ay isku beddelaan kuwo qowmiyado quseeyo, sidaasna ay beelaha isku dagaalaan. Xildhibaanka waqooyiga Mandera ama Mandera North Bashiir Cabdulaahi oo isagu ka soo jeeda mid ka mid ah labada beelood ee dirirtay, dowladda waxa uu ugu baaqay in ay tallaabo ka qaado qof walba oo isku daya in xaaladda uu qaso oo nabadda uu baabi'iyo. Madaxda laga soo doortay Mandera iyo Wajeer waxa ay ka qayb galeen kulamo 3 beri soconayey oo amniga looga hadlayey, kuwaas oo ka dhacay Banisa Subcounty. Kulanka qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanka ay ugu baaqeen in wada noolaasho amni ah ay wada noolaadaan. Laamaha amniga dhankooda waxa ay ugu baaqeen in ay keenaan ama markaasi ay dabagalaan shakhsiyaadkii dilalkaasi ka dambeeyey. Sannadihii u dambeeyey Mandera waxa ay wajahaysay colaadyo beeleedyo, kuwaas iyada ah oo qowmiyadaha halkaasi deggan ka dhexeeyey, waxaana loogu baaqay dadka halkaasi deggan in amniga ay dib u soo celiyaan islamarkaasina ay ku dadaalaan.
Leo hii mambo iko sawa, hata vile mnaona, na nilisema hakuna shida ama hakuna vita kati ya hizi jamii mbili.
Inta badan cuqdad ama utun hore oo ka dhalatay dilal horay u dhacay ayaa sababa ama horseeda dagaallo cusub oo qowmiyadaha dhex mara, kuwaas iyaga ah oo isku beddela kuwo dhiig badan ugu dambeyn uu ku daato.
Shida tu ni mkora alifanya kitendo na hiyo kitendo ilisababisha shida ingine, na vile wazee wametuahidi, wamechukua ahadi ya kwamba watakuwa na amani, watatulia na tutaanza mazungumzo. Ndio shida ambayo tulipata. Kuna ngamia imepigwa risasi, kuna watu wengi walikufa, kuna watu wametorokea manyumba zao. Tunahakikisha ya kwamba tuturudishe watu nyumbani, tutawapatia chakula na maji na tutaanza mazungumzo kuanzia kesho. Ya mwisho, tunashukuru officers wetu wa security, the county, sub county security committee walisimama na sisi pia, hata walikuwa wakitafuta ngamia mpaka jana usiku. Tunaambia sub county security team pia asanteni sana kwa kazi mzuri mlifanya, na ile ma unit zingine tuko na area hii, wale wa special force na unit zingine walikuwa wameshikana vizuri, na hii tulihakikisha ya kwamba usalama imerudi sub county hii.
Jamii mara kwa mara huwa wakipata mtu mmoja anatoka anaua mtu mwingine, but upande ya Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret na kwingine katika nchi hii, watu hujua muhalifu ni muhalifu, akiua mtu huyo ndo anatafutwa. Lakini kwa bahati mbaya kwa jamii zetu wa wafugaji, ukisikia mtu mmoja ameuawa na muhalifu, badala ya kutafuta huyu muhalifu wanaitani na kuwa kama mambo ya jamii kwa jamii. Na hiyo ndo kidogo matatizo tumeweza kupata ya hii shida ambayo imetokea. Ingekuwa ni shida kidogo zaidi kutatua, lakini kwa sababu ya culture mbaya ya kuinterpret na kusema ni mambo ya jamii kwa jamii, imeweza kuathiri watu wengine kuuawa baada ya huyu mtu mmoja kuuawa na muhalifu, na hii ikawa wahalifu wakakuwa wengi. Na sasa tumeweza kutuliza, tunaomba Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia zaidi, na tuna shirikiana na Interpeace ambayo ni idara ambayo inashughulika na mambo ya peace, idara yetu ya security ambao wako hapa wamefanya kazi mzuri wao pia, viongozi wetu wa mashinani Governor pamoja na sisi viongozi tutashirikiana kuhakikisha tumekabidhiana na hii mambo hadi utulivu ipatikane kikamilifu.
Tafadhalini, wazee wako na information ya kutosha, machifu wako na information ya kutosha. Tumia hawa waseme fulani yuko hapa, achukuliwe. Najua wengine wakifanya makosa wanakimbia pande lingine, hata pande lingine iko serikali, tuwatumie pia. So tusiseme kwamba hii kifo ikifanyika iko jamii moja pande, jamii moja pande, hapana. Let the full force of the law also take its course.
Na ukweli ni kwamba hakuna adui ametoka nje. Mwenye kutenda ni ndugu yangu, ni jirani yangu, ni mtoto yangu, ni shangazi yangu ama ni shemeji yangu. Mimi naomba tuko na chief, tuko na wazee wa mitaa, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na viongozi wengine kama MCA wako hapa. Hawa ni watu wote, kuwapasha habari yoyote itatufikia. Kwa hivyo sisi hatuna biashara nyingine, ni wewe ututumie wakati tuko hapa, ni ile rasilimali serikali imetupa, tupe kazi tufanye. Na kazi yetu ni kuhakikisha kuna usalama, kuhakikisha umelala vizuri, kuhakikisha mifugo yako iko vizuri, kuhakikisha jamii yako iko sawasawa mahali ilipo. Kwa hivyo naomba ile habari kidogo na uko nayo ndio sisi tunahitaji, ili tuweze kusaidiana pamoja na jamii, ili turudishe ile amani ilikuwa, tutoe tashwishi na kila mtu arejee kwa kazi zake za kawaida.